Vita inakuja njia ya Goma na inaelekea Bukavu, na ikiwa inaelekea Bukavu, tusiwaze kwamba mawazo ni ya kubakilia Bukavu. Kitu tunapenda kuwaambia ni kwamba shabaha ya vita ni kupasula nchi yetu, na ikiwa shabaha ya vita ni kupasula nchi yetu, nchi ambayo watapenda kupasula ni province karibuni tano, waunde nchi ingine ambayo inaitwa Pays de Volcan. Watawadanganya mambo kadhaa na kadhaa, lakini mwelewe kwamba shabaha kubwa njoo ile. Kitu ambacho tunapenda kusema ni kwamba sisi sote tumeelewana. Tumeelewana kusema kwamba sisi hatutarudi nyuma, sisi tutapambana na adui kama vile ilivyo. Tunaamua kusema kwamba sisi sote tuangalie namna gani tutabaki nyuma ya serikali yetu, tuangalie namna gani tutasaidiana sisi wazalendo wote kwa jumla, na ndio maana tunapenda kusensibiliser pia population yote, sisi sote tujimobilize, tuangalie namna gani tutafanya vita hivi. Tusiangalie hao ambao tunao tu, sababu vita vinachosha. Ni watoto pia kama sisi sote, na wamekwisha fanya vita vingi sana, na pamoja na hiyo ni lazima pia wapate watu ambao watawatia mkono au kuwa msaada wa ziada kwa ajili ya kazi hii tutaifanya. Kama hatukujitolea, tujue kwamba tutaregrete hii nchi. Munyarwanda anakuja, sababu kubwa apasule nchi, na hiyo nchi, hizo province tano tunasema ni province ya Sud Kivu, province ya Nord Kivu, province ya Tanganyika, province ya Manyema, province ya Ituri. Cinq provinces banapenda baunde Republique de Volcan, na itasimamiwa na Mutusi njo mwenye atatawala nchi hiyo. Hiyo ndio shabaha kubwa. Basi badanganya sema oh, eko mbele nani Nanga eko mbele, sote wanasema pengine bapaluku wanakuwa ba gouverneur kule, lakini mjue kwamba Banyarwanda banatiaka étiquette, banatia mtu mbele mkongomani sababu ya kuwadanganya nyinyi, mjue kama hii rébellion inaletwa na mkongomani. Ese. Na pamoja na hiyo ndio maana sisi tunaambia watu wote tuwe umoja, tutetee nchi yetu. Tunaweza kuwa na bahati mara hii, sababu depuis 96 tulipambana vita na wale watu walikuwa wanajiunga nchi tatu, Rwanda, Uganda na Burundi. Lakini kwa sasa kuna nchi moja ambayo inajitoa kwa ile muungano wa kuharibu Kongo. Nadhani mlishajua ile nchi ni nchi gani? Sawa. Na ikiwa Burundi, sababu tayari imefanya déclaration wazi ya vita, haiko vitu tena vya kuficha, inafanya déclaration kuwa nyuma ya Kongo, kusaidia Kongo kupambanisha yule adui Munyarwanda. Na wakati tuko na serikali ya Burundi iko nyuma yetu, tuko na serikali ya Kongo iko pale, ijapokuwa kuna watu wamoja ambao ni wasaliti, watu ambao walitumika na RCD, walitumika na CNDP, wengine walitoka mwa ile M23 wakafanya mixage wakaingia mu gouvernement. Wale watu walibakia tu ni vibaraka vya Rwanda, na wale watu ndio wale ambao walisaliti nchi, waliuzisha nchi huko Nord Kivu. Lakini sasa pamoja na hiyo tunajua kwamba tulibloquer RCD na wakati ilikuwa nchi tatu, leo inakuwa nchi moja. Unaona Fizi na Uvira ingali na bahati sana, sababu Burundi haiko mwa ile vita, na sababu Burundi iko ngambo yetu, donc tungali na faveur kubwa. Kwa hiyo tuprofite opportunité ya wale wandugu ambao wanajitolea kuja kutusaidia sisi kwa kulibérer territoire ya Kongo, sehemu ya territoire ya Kongo ambayo Inadhibitiwa na adui Munyarwanda. Ndio maana tunaalika vijana wote, wa baba, wa mama, kila mtu anaweza kuwa na msaada wake. Vijana ndio wale walio na nguvu. Vijana zaidi tujitolee. Kama hatukujitolea, wengi hapa wako na mawazo ya kusema no, mimi nitaenda Tanzania, nitaenda Ulaya. Ulaya tuko na perdre nchi, sababu sisi kukimbia Ulaya na Rwanda kuja kuoccuper ile eneo yetu, tutakuwa peuple sans terre, tutakuwa hatuna udongo sisi. Ndio maana tuna